FARDC na accuser M23 kwa kuendelesha maattaques, maake multiple attaques maeneo ama maposition ya FARDC, kusababisha madhara ya mingi ku population na mali yao. Pia M23 nayo inaaccuser FARDC, asema kama inabaattaquer sana na madrone na maarmes lourdes na kubatupia mabombe, lakini bo banasema batasimama mpaka bapigane, bahakikishe banastope ile yote, ile miza yote. Sasa atuye banani banasema kweli? FARDC inaaccuser M23, donc M23 nayo inaaccuser FARDC. Ni banani njo benye banasema ukweli? Bouclage ya quartier Ndosho Goma yenye ilipitikana mardi. Mardi ilikuwa le 19 août 2025. Donc bouclage ilikuwa ya nguvu sana na watu bingi sana balibebewa, na batu benye balibebewa banabebewa kusiko julikana, manake biko destination inconnue. Batu biko mu keskese abayue kama batu yabo banaenda wapi. Naona yo kama awa wenzetu kila wakati kufanya bouclage yabo inakuwa ni kutarget bajeunes baende mkisoda. Mnasikia balisha tangaza kama ile opération conjointe yenye itakuwa na FARDC, donc bapiganaji yabo batakuwa 50%. Pengine njo biko na waza banapenda bakuwe na groupe ya majeshi ya kabambi sana yenyewe itakuwa iko na batii wakati bataingiza batu mu FARDC, comme ça bale batu batakuwa biko natumika mu intérêt yabo. Msisahabu kama awa banani batu benye balishikwaka, donc basoda M23 balishikwaka bakakimbia, balikuwa biko na témoigner hivi vitu wakati media ilibaulizaka balikatalaka, lakini vye vinatoka mkinywa yabo na byenye bale batu balisemaka, bale basoda ya M23 benye balikimbiaka balisemaka, unaona kama binafanana, manake ni ukweli, sababu bale ba garçon basoda benye balikimbiaka balisemaka tu nakula kopo moya mbungule asubuhi na ingine magharibi, salaire hatuna. Wanasema siku yenye tutafanya mixage na mabrassage njo Tshisekedi njo mwenye atatulipa salaire yetu. Sasa ukiangalia vitu venye biko na vile vitu vyenyewe bale batu balisemaka, unaona kama ukweli huko ndani yabo, maana yake abikukwa bongo, ilikuwa ni ukweli. Na ile le 18 kulinyesha mvua kubwa sana mumungini ya Bunyakiri, mu territoire ya Kalehe, batu bamekufa bamingi kabisa, à peu près 11 personnes. Hii mvua ilibeba batu bamingi sana mpaka hivi hii mvua ilikata na pia barabara, hii barabara ya kutoka ya kwenda mpaka Hombo, barabara imekatika katika, sijui kama vipande ngapi, manake sasa hivi gari haiwezi pita ifike mpaka Hombo. Banasema kama batu mbili balikufa Muchabondo, batu mbili, batu ine Changa Poste, Kichanga Poste kulikufa batu ine, batu mbili Kambeketi Kakimba, kama Kambeketi Kakimbaseke batu mbili, batu tatu bamekufa Maibano mu chefferie ya Bulobo na mutu moya njo mwenye amepotea. Donc huyu mutu moya iko porté disparu, bamemutafuta hayawahi kupatikana. Manake mvua ilikuwa kubwa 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 yenye ilibeba na manyumba ikakoze masijui kama maglissement ya bulongo, manake milima ikakuwa siko na katika katika mabudongo bunaanguka. Kwa ukweli pole sana kubandugu benye biko Bunyakiri, sababu batu benye bamekufa na mvua ni bamingi sana. Lakini pia batu benye balikuwa bablessés biko kwa hôpital général ya Bunyakiri. Bateau imezama asubuhi muporo ya Goma, bateau yenye naitwa Kivu Express. Cause ya hii bateau kuzama hayajulikana. Tusikilize video tusikie kama wanasema cause ni nini.
Inaenda. Ni watosha. Ikate.
Unako comprendre kama iko nashuka, mai inafika mwa
Mai inafika madirisha.
Koko iko wapi? Poro naisha sasa, manake hakuna tena. Juma ikiingia msadi mashine huku inaenda hivi inashuka. Ay, ay, ay.
Moto sasa hii. Moto inaleta.
Pesa?
Kwa yako inatoka sasa.
Inaenda.
Ah.
Ona hii bateau na si batabeba kanako. Heureusement pale njo iko na ikala sasa.
Una kiombo.
Ah, ah, ah. Départ, départ, on part. Départ, on part. Départ, on part.
Ilitoboka maji.
Parce que ilitoboka.
Hapa inatoboka.
Bakuwa natupatia makuta abapenzi.
Pamanu jambo.
Jambo mkuu.
Unakasi mwenye mwana
Ah, wiki kilo. Ah. Mwambie tu. Hata bata mtia ingie. Angoe mimi naangalia venema. Mwambie angoe bwana. Ya tubu.
Sukari sana.
Pale njo inaanza enda hivi. Pale mwenye nayo manake départ salle de machine itabinuka hivi. Inabinuka sasa.
Bafungule kamba.
Bale batoshe kamba isibashushe ba.
Eske baitosha?
Hapana.
Hivi njo inapaswa. Njo vile nani ilizamaka Urundi.
Njo ile inaenda sasa mzuri mzuri.
Pale njo basi. C'est fini na
Espoir d'Idjwi inabakilia mumai.
Kwa herini.
Espoir d'Idjwi ule na nazama.
C'est fini.
Hapa ni kuporo ya Goma.
Ini la Kivu Express. Ile gri ilipaswa ikuye.
Bali négliger ile asubuhi kuleta magri.
Ile busiku.
Bangeleta magri wala kamba nguvu wanafunga
Hii ni opération ya busiku.
Basi.
Mai na mumezi. Filme naisha.
Baki lunaishi.
Ndi. Jana
Iko sasa ilitoboka jana usiku.
Kulikuwa vaki.
Ndio, si pale pale tu ndio kwenye
Pale pale njo Mikeno ilizamiaka na karibu naye ni pale pale njo nalizamiaka.
Basi vile njo bateau inazama kuporo na bako naiangalia na bako nacheka, hakuna mwenye iko naiponesha. Cause ya bateau kuzama habajue, habayapublier kama ni problème gani, kama imetoboka chini wala ni nini, hakuna mwenye anajua. Batu 140 personnes bamepigwa masasi na kuuawa karibu ya parc ya Virunga mu territoire ya Rutshuru na waza, lakini hawa batu benye bameuana habayajulikana kama ni batu gani. Tumeona Stanis Bujakera Tshiamala, ye anapublier anasema ni M23 njo inaua batu. Mwende mu X yake mutaona anasema kama M23 inaua 140 personnes près du parc de Virunga. Donc ukienda munini mu X utaona ba mingi banaaccuser M23 kama njo yenye inaua batu 140 personnes bamepigwa masasi na kufa kabisa. Hii Twitter amepublier hapa 3 heures du temps yenye inapita njo amepublier hii Twitter. So hawa watu benye bamekufa 140 personnes bamepigwa masasi, hatujue kama bamefanya nini juu bapigwe masasi hivi. Na Stanis Bujakera anasema kama hawa watu banakufa mu 14 village, mu 14 village, na bengine balikuwa mu mashamba na bengine balikuwa tu mu mungini. Hatujue kama njo hawa watu wenye biko na uwawa huku ngambo ya Bwito wala ni je, sababu huku ngambo ya Bwito Rutshuru njo kwenye batu mingi sana wanaangamia. Bwito, Binza, batu banaangamia kubakuta mu mashamba, banabaua sema ni ba FDLR. Oh, tuliko natafuta FDLR. Donc biko natafuta FDLR mu manyumba ya Bakongomani, mu mashamba ya Bakongomani, njo tuliko natafuta FDLR. Asa tumeona mapublications za mingi sana mu Twitter zenye ziko naonesha kama M23 inaua batu. Mwende munini mu Twitter, même mu X ya nini ya Stanis Bujakera, ni journaliste mwenye anajulikana, hawezi kupublier bya bongo. Mutaona na Twitter hapa 3 heures du temps napita kama 140 personnes imepigwa na masasi na basoda ya M23. Kwanza tumeona Twitter yake ile, unaona ni message yenye amepublier hapa 3 heures du temps napita, njo amepublier hii message. Sasa unataka sikia ba contre succès wanatafatana na mie, wakati information batu mingi balisha ipublier mu macomptes presque zote kwa ile masource ya information. Hii information iko kama basoda ya M23 banaua 140 personnes. Donc munata acha kwenye information iko, munata anzana na mie. Pambano makali sana inaendelea Kalungu mu Haut Plateau d'Uvira kati ya M23 na Bazalendo. Sema après vita ya Muhuzi, Runiwera, Mirandira, Mutanga, Chuya. Sawa, batu bakenda kujigrouper Lungu, mwingine nye banaita Kalungu. Nawaza munajua mapambano yenye iko kule mu territoire ya Fizi, Uvira, nye benye munayua. Donc hii ni coalition ya Red Tabara, Twirwaneho, M23 na sijua na haba bengine benye balipanda hii siku. Sasa wakati balipigana mwa hii mingine tunasema hapa Muhuzu, Runiwera, Mirandira, Mutanga, kama ni Mutanga njo banaita Chuyu kama Chuya, kisha bakaenda kujigrouper Kalungu. Asa mwai Kalungu njo mwenyewe bako natwangana na bazalendo. Donc kufatana na information yenye iko kule banasema kama banakosa kwa kupita njo banaenda kujigrouper bote Kalungu. Lakini sasa mapambano ni magumu sana kati ya bazalendo na hii groupe ya hawa barebelles. Iko naongoza hii groupe ya barebelles anaitwa Colonel Mbabagaza, kama Mbabagaza njo mwenye iko naongoza hii groupe ya barebelles biko napigana na bazalendo. Tife ya hawa batu, huyu colonel kama Ndabagaza na groupe yake bako naenda vers Minembwe. Sasa huku Minembwe kwenye balikuwa naenda après kupigana mwa ile mamingine yote tumetaya pale, baenda kujigrouper hapa Kalungu jo walikuwa napenda bapite, lakini sasa kule nako kunafungiwa. Donc sasa hivi Colonel Mabagaza na batu yake banakosa kama batafika Minembwe je, juu njia haiko tena. Kotenye bangeenda njo kwenye bazalendo banayala, banakosa kwa kupita na kwa kurudia sasa kufika tena kwenye benzabo ba M23 biko binakuwa sasa binashindikana. Donc banakuwa encerclé tu fasi moya, lakini hatuyayua suite bitakuwa je. Lakini kupitia ile mauaji yenye inapita mu territoire ya Rutshuru, tunaona pia nani Human Rights Watch inapublier nao banasema nombre ingine ya kabambe à peu près 300 personnes njo yenye bo banasema. Donc mwende mu X mutaona zile marapports bako na publier batu benye banakufa mwa hii mwezi ya munane, manake kuanzia mwanzo ya mwezi ya munane mpaka hivi tumefika leo, sijui kama ni le 20, batu benye bamekufa njo benye njo bale banania à peu près 300. Donc Bujakera anasema 140, lakini Human Rights Watch, donc droit de l'homme, ina publier 300 personnes benye M23 inaua mwa hii mwezi. Kwa vita yenyewe imeendelea hizi siku zote, wiki mbili yenye inapita, vita imekuwa naendelea mu territoire ya Walikale, mu groupement ya Waloa Yungu. Sasa mwa hizi mamingine zenye vita imekuwa, kwa mfano Liki na maeneo eneo pale yenyewe wamekuwa biko napigana hizi masiku zote, zimesababisha batu kukimbia hovyo. Donc information yenyewe inatoka kule kotea Walikale mu groupement ya Waloa Yungu, banasema kama batu mingi sana banakimbia, bengine banaenda mupori na bengine banashuka mu territoire ya Masisi. Imagine Masisi bako napigana grave. Mnaona kama rapport ya Nations Unies, Human Rights Watch, manake droit de l'homme, na bengine bamingi banapublier mauaji yenye mepita ndani ya Rutshuru mwa zile mavillage. Bamwa banasema ni 300 personnes, bengine banasema ni 140 personnes. Sasa imagine unakimbia kwenu vita, unaenda kwenye vita iko. Unaona gisi bakongomani banahangaika, eh? Batu habana amani kabisa, maake haujue kama unalala leo kesho utalamuka au vitakuwae. Haujue kama bunakucha saa hii eske butaingia tena mtu angali mzima, hakuna. Secrétaire administratif wa groupement ya Waloa Yungu njo mwenye amepana hii habari kama vraiment analomba l'État yetu, gouvernement ya Congo, ifanye maefforts yake yote juu ya kuokoa batu, sababu batu habana tena amani. Imagine kule Masisi kwenye banakimbilia kule kuko vita na kule batu bameangamia. Sijue kama unaweza kukimbia, unatoka kwenu kwenye unakimbia tena unakimbilia kwenye vita iko. Watu benye bamekimbia ni bamingini yenye naitwa Ngenge, Kangati, donc ile maeneo yote njo batu banaona asema hapana, habatachunga omwe bakimbie bien avant juu kufa baichungake. Unaona, basi kila siku batu banaishi milio ya mabombe na masasi, haiwezi pita 2 jours vita hayakuwa, donc ni magumu sana. Lakini pia kumetoka liste ya viongozi wala magénéraux ya polisi na ya FARDC benye banashutumiwa l'État congolais kuangusha Goma na Bukavu, manake bonjo benyewe baliactiver, balisaidia kuanguka ya Goma na Bukavu na hii maeneo yote yenye barebelles bako mpaka sasa. Donc ni liste ya kabambi ya batu benye balichangia, donc balichangia gisi pesa zabo zilikuwa ziko natoka Rwanda, banagabulana gabulana Kisha huku sasa benye baliingia banaanza kujita pase tuliwapika, kumbe ni pesa njo ilikuwa iko nagabuliwa. Vraiment ni huruma sana. Ake FARDC imelance enquête, ile enquête njo yenyewe biko natafuta baone nini ama banani njo benyewe balifanya échec ikuwe mu FARDC depuis Bunagana mpaka huku kwenye banafikia Bukavu, Goma, mpaka leo hii, depuis ile sijui kama 2022. Sasa wametaa liste ya batu ba mingi, bamwa biko déjà mu prison na bengine déjà bako invité benye bataenda kurépondre kule. Unaona, donc kwenye bana lancer ile enquête na bale benye biko mu liste, manake bale benye biko mu liste njo tayari benyewe biko impliqué, banaonekana kama baliparticiper, sababu ni enquête njo ilifanyika. Sasa hawa bote banaitiwa, donc mambo sijue kama itakuwa je. Tunaya kabisa bamwa saa hii ya usiku bataanza kukimbia, batavuka Kongo Brazza mkunaje. Ma ile mi na sapoti sana ile kitu, kama bale batu bataonekana bako na kitu kenye balifanya juu batu basufrire gisi tunasufrire hivi, tunakuwa nda na kimbia kimbia se benye inchi tunakuwa sa batumwa mungini. Ah, batu vraiment bafungwe, bafungwe na problème, basikuwe nafunga bya kuoneana, bakuwe nafunga banaangalia kweli umu tuko nakosa, banamfunga, na basikuwe nafunga bamoya benyewe abana mutu wa kubasemea, manake bale benye biko sa vile bamaskini njo banafungiwa, bale benye abana uwezo njo banafungiwa, bale benye biko na uwezo njo banaachiwa, sababu bamwizi ni bamingi. Mukiangalia hii maprocès zenye ziko naendelea hapa Kinshasa za bakina Mutamba, Mutamba banasema ilikuwa erreur, sijui kama erreur administrative, sababu pesa yenye balitiaka kujenga maprison ilikuwa imepunguka, lakini ile yenye ilipunguka ile nusu yote iko kubanki. Erreur ni ile ya kuanza kuhamisha pesa kutosha kubanki kwenda kuma compte ingine yenye balifungula ya marao banki kama na vitu gani na vitu gani. Mais pesa ziko, lakini huyu mtu anataka kuwa condamné. Unaona kama sasa hapa sasa justice inatakuwa ya kutegemea upande mmoja, wakati bakina Kamerhe, bakina Kazadi, bagrand mwizi, bagrand mwizi benye balimeza Kamerhe na meza 57 millions pa anafanya nini kwenda pale mu prison, banacheza cheza comédie na hakuwa nalala mu prison busiku, alikuwa nalala kwake, asubuhi banambeba kule na gari, afu njo ule ko libre leo yuko président wa Assemblée nationale. Donc gouvernement yenye iko, manake Tshisekedi aliprivilégier ile manini ma accords yabo yenye balifanyaka ya mapartenariat ya UNC na sijui kama na UDPS. Wakati huu mtu ni mwizi, alipasha naye kufungwa. Unaona sasa hii justice ya kuoneaka bamoya na kuacha bengine haiko justice. Justice napasha funga bote bote, bakamatiwe bote, Bakazadi bakamatiwe, Kamerhe akamatiwe, bende bajibu ile bwizi yenye biko nakuwa naiba kila siku, madétournement mamillions. Bakongole basikiake kumasikio kila siku kama détournement. Muko nasema kama leta haina moyen njo maana barabara haijengwe, leta haina moyen njo maana courant ya mzuri hakuna, hakuna mai ya kunywa ya mzuri, batu wanakunywa mamai ya bilulu inabaletea même macholéra. Na mu Kinshasa mwenye ni magumu tu, kama haujidébrouiller ni shida. Kisha unasikia kesho mtu anadétourner 25 millions, 50 millions, 100 millions. Unaona kama batu batajisentire je? Maana yake aba batu biko nakuwa naonesha tu kama abo tu njo biko na droit mwa hii inchi, na njo maana uko naona batu biko na jiua omwe aitike auane, kama ataua hata batu 100 bakwe kumwitika naye akwe politicien apate naye nani poste ya ministère, anayoa kabisa musiku kidogo atakuwa amewina, atadétourner yake 200 millions, anaruka yake mbio, anaenda yake kama ni Belgique, kama ni France, kama ni Canada, kama ni wapi, binisha kule. Kisha mnasema kama nchi itaongoka. Tuku tunajibaser na habari ya vita hivi hivi vitu bya maana sana byenye binajali population, maisha ya population, batu abajali, batu abaone, batu abatilie mukazo. Donc tuko tu hapa tu vita vita, donc inatakuwa tu cause vita huku batu mkuzidi kuiba mamilioni. Angalia tu nani dégâts, sijui kama niite dégâts kama ni nini yenye ilitokea Kampala Leta inatuma franga kwa ambassadeur, kwa ambassade ya Congo, bauzie bakongole ba réfugiés benye banaishi mu Kampala, babauzie bitu babapatie. Muone bwizi yenye ilipita, ambassadeur anikalia pesa na hakuna suivi mpaka leo. Bakongole balipigwa pale na polisi vibaya, bengine bakazimia, bengine balienda kwa hopitale bakajitunzisha bo peke mpaka leo hii. Angalia, nawaza munakumbuka hii video, angalia kidogo uone.
Ambassade ya Congo Uganda. Shida. Ambassade ya Congo ifujo kwa danger. Ambassade ya Congo hapa Uganda.
Unaona gisi kulikuwa foule ya batu, batu balikuwa ba mingi, banaitisha tena, balifanya njo communiqué asema Kinshasa balituma aide, inaomba bakongole bote wanaishi Kampala baende. Imagine mtu anaacha kazi yake kwa bakongole benye Kampala pale banafaka makazi mutauni, mu marestaurant, bengine banatembezaka machaînettes, mabijoux. Ole angeenda kufanya kazi yake, nyie munamwambia kwe kushinda kunini kunani ku ambassade, atapokea matelas, atapokea mchele, atapokea bunga, kisha anafika kule hakuna kitu, hakuna na transport, wakati ambassade iko mbali kule mtauni Kololo njo kwenye ambassade iko. Unaona kama ile ni tabia gani? Kisha vile vitu banakuwa naangaliana kumasura, balikuwa bashasikilizana, batu banakuya pale kama ni 5000, kama ni 4000, banapatia 60 personnes, wakati Kinshasa kule ilituma ni. Unaona kama ile esprit ya bwizi ina maake iko mpaka mubongo, bibatu binakosa huruma hata kusema sema ah, ba compatriotes biko huku kuinchi ya batu, acha gisi banatuma aka musaada, tubasaidie, tubapatie aba, tubafurahi, baone kama leta imebasaidia. Lakini ambassadeur na batu yake banaikalia pale, banaita 60 personnes mu 5000 yenye ilikuya kunini ku ambassade. Ile ni esprit ya wapi? Muniambie nchi ingine moya yenye inaweza fanyia bandugu yabo vile. Hakuna, hakuna. Ni esprit gani njo bakongole biko nayo banduku? Uko ambassadeur mu nchi ya batu ya Uganda, uko napokea salaire ya leta, muko nakula pia mafranga za madocuments, ma laissez-passer, kama sijua kama tenalie de passeport na bingine vya mingi. Kuko madocuments yenye banakuwa biko napatiana pale kama macarte de consulat, biko nakulana pale mafranga ma 25 dollars inaenda tu hivi hivi yenyewe peut-être haifikake na munini na mukese ya leta, lakini banatuma ka musaada ole upatie bandugu yako bakongole biko nateseka mukampala magumu, unakamata unabaita, banakuya banashinda pale, banakosa mwisho munabaitia na polisi, ba polisi banapiga batu fimbo sawa banyama. Unaimilie bandugu yako muinchi ya batu juu ya msaada yenyewe leta yabo ilituma. Kisha unakuta kimutu kya vile kilisha iba, kinavimba tumbu, kinauza manyumba kama ni wapi na wapi, na kinaanza pana leçon kubengine. Vraiment sijue kabisa. Unaona vitu hivi vya magumu magumu hivi. Kuko bandugu yetu bamoya banafungiwa Kampala. Banafungiwa Kampala mu maaffaires ya kuuzisha oro za hii maoro ya bongo hivi ya makakumba. Kupiga batu hii maboro ya kusema sema oh ni oro. Ule mu Nigeria anatosha franga yake kama 70,000 dolari ya kwanza njo alibapatia. Bo baliko déjà biko na bureau kama ni Makindye, kama ni wapi, yenye banambiaka batu kama biko na oro. Kisha sasa bitu abikukua vile. Kumbe ule bosi alikuwa shayua kama aba batu ni bamene, ni bamaître. Njo bali bafata na polisi pa bana bana bandugu yetu pale. Hii yote hii ni erreur ya vita juu kuishi mwinchi ya batu. Kuishi mwinchi ya batu, kupata kazi ni nguvu. We Kongole upate kazi mu Uganda ni nguvu sana. Kongo njo kwenyewe ba étrangers banakuya banapata makazi na benye nchi abana kazi. Unakuta lumutu ni lushefu kwa entreprise mwa fulani, anapréférer kutia étranger Anakuacha we ndugu yake, na we ndugu yake inaomba kwanza aanze kwa kulipisha franga, aanze kwa kukunyanyasa. Kama ni bibi wa mtu aanze kwa kulala naye, amfanye kwa bibi yake, amwambie nitalala na wewe kama mara ngapi, kama ni mara 10, kisha njoo amupatie na kakazi. Na kisha kulalalala naye vile, akijisikia ataendelea kulala naye, anamwambia uachane na bwana yako. Donc unaona ni manyanyaso, si ni manyanyaso. Huko unajiuliza hivi watu akili inatumikaka wala ni nini? Eske basataniste kama ni shetani njoo anawatuma bafanye hivyo? Eske basataniste biko mkongo tu? Dunia yote nala basataniste. Dunia yote nala basataniste. Leo hii mudunia fasi yote hauwezi kupata poste yenyeko ya yulu sana kumakazi bila kuwa sataniste. Habiwezekane. C'est vrai Mungu anatumika, lakini Mungu anajua na ametuambia mu Biblia kama dunia hii shetani ndio mwenye anatawala dunia. C'est pourquoi Mungu ananyamaza, aangalie mwenye anamupenda atamtumikia na mwenye ampende ataenda tumikia shetani. Na unakuta hivi biko natumikia shetani, njo biko nanyanyasa dunia, banatawala dunia, banaiongoza kisi banataka, na biko naambia batu kila kitu. Apre kumwanga madamu kule, kufanya masacrifice, kisha banaanza penda tena babakanyake na babaone. Finalement Kongo vraiment Mungu atusaidie, esprit ko ya mubaya sana. Unayua hii esprit ya bwizi ilishaota mizizi, ni ya depuis zamani imeota mizizi, maanke juu hii esprit ikatike, inaomba kwa ile gouvernement yetu bile bimuze byote kubifagia, kubitosha kuma ministere, kuma wapi, kuma wapi, kubitosha, kukamata aba jene bazalendo benye biko na susia hii nchi, kubatia kuma ministere na mumanini muma institution zote, njo Kongo inaweza kupima kuongoka. Sino tanke tukingaye ni bipapa bilikuwa biministre wakati ya Mobutu biko naiba, bimekuwa biministre wakati ya Kabila Muzee biko naiba, bimekuwa biministre wakati ya nani ya Josefu biko naiba, biko biministre na leo na binaendelesha ni bigra elema ya bwizi. Tanke bile bipapa bikingali pale, hakuna kitu kenye kitaendeleaka. Huyu Kazari alituambiaka nini? Franga ya nini ya projet natoka, anasema toka bola nano tukorefleshire après. Vile bababa bila hata haya, franga za projet za kujenga nchi yenu na nyie muwe fiere na nchi yenu, munasema tugabule tutarefleshire après. Mutarefleshire nini? Munaiba pesa ya leta. Si ni huruma sana. Kisha mko nasema oh, nchi itaendeleaka. Koma banini ba étranger batakosa kwa kubaikalia wakati nyie benye bichwa inakufa. Batu benye banawazaka bwizi tu, bibatu benye biko kuleta ya Kongo binawazaka kuiba tu. Luko na lala, luko na waza, lunapenda luine leo leo. Salaire bako napokea ma 25,000, ma 30, ma 50,000, kuko benye banafikishaka meme ma 80,000. Bakina Kamerhe bale biko napata $100,000 par mois. Mais ile franga yote ile bobi ko naiona kama ni kidogo, anapenda tu apate apike hata 100 millions leo leo, apate hata 1 milliard leo leo. Sasa vraiment kisha bako kule ni français mingi, manake population ya Congo kinye banakulaka tu ni madiscours na mafrançais, njo mwisho, njo bénéfice yenye bakongole banapataka. Apare bile bimadiscours na bima français benye abamwizi banafanyaka, hakuna kingine kenye bakongole tunajua. Afu unakuta kongole mwingine kwa ananiambia sema oh, uko pauvre mu français, sijui kama yenjo ko riche mu français. Français na basaidia nini ndugu yangu? Mwache complexe, complexe iko mubaya. Français inaua hii nchi. Ni mara 10 tungekuwa naongea hata anglais. Angalia benzetu wenye biko mainchi ya Kiingereza. Malgré pauvreté, unaona bitu biko en ordre. Bakifanya ka projet ndani ya nchi kanaendeka. Iko tu hapa kwa hii nchi yetu, nchi yenye iko na reputation ya bwizi mudunia yote. Vraiment ba biongozi ba hapa kwetu banayoa kupika kalikile ya bwizi mudunia yote, banaweza kuwa hata ba kwanza. Tuseme nini basi? Tunachoka na ngambo yote mbili, huku vita, huku bwizi, bitu abiende magumu, batu leta yenye haikumbuke population. Vraiment ni huruma sana, eh? Vraiment kama ni batu biko natumika mwa ile leta ya Kongo, hata we ndugu yangu bakimufunga hakuna donc sitajisumbua na kitu, bamufunge tu. Hivi mwizi biko huko nini Kinshasa, nabi colonel nabi généraux bifungiwe, kama bitakamatiwa na nini na makosa bifungiwe, na ba population benye batasimama simama wanaanza kufanya marche juu vile bimwizi binafungiwa, Nabo biko ba complice ya hii vita, ni bajinga kabisa na habajielewe. Kama mtasimama mwanze kufanya mamarche asema oh, batu yetu, batu yetu, batu yetu, batu yenu bamwizi, nchi iko na kufa. Kitu gani tutajivunia sie bakongole leo? Kila fasi kwenye utaenda utatukaniwa. Bakongole valeur inaisha jua nini? Benye banamaliza valeur yetu sie bakongole ni biongozi. Nchi yetu hii Kongo ya lukumu inabakia tu ya kinywa, lakini biongozi bwizi hii ni ya depuis zamani. Hii busaliti yenye ko Mkongo ni ya depuis zamani. Ukiangalia hata wakati ya Lumumba, bibatu mingi groupe kabambi ya bikongole bilijiungaka na babelge contre Lumumba mwenye alikuwa iko natumika juu ya bien ya bakongole, lakini balimpiga vita na bakachangia na musaliti Mobutu akaitika bamuchinje, bamuue Lumumba juu ya pate pouvoir. Na njo maana ile damu ya Lumumba ikingali naendelea kusema, njo maana inaanza kupatikane mtu moya mwenye atakuwa na esprit ya kuokoa hii nchi. Tange tungane napata hivi mwizi, vraiment hakuna kitu kitaendelea.